Mbunge wa Hamisi Daktari Charles Gumini Gimose aliwahimiza wanafunzi kusoma kwa bidii akiongea katika shule ya upili ya Nyangori ambapo walikuwa na sherehe ya kila mwaka almaarufu AGM. Akizungumza katika sherehe hiyo, mbunge huyo alimshukuru mwalimu mkuu kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuhakikisha kuwa wanafunzi wanafuzu vyema.
A wonderful school, is doing well, and we want to maintain the standards. It's like our alliance. There was a time this school was to be made a national school, and I said no. Our students may not afford the lifestyle of a national school. It's so exorbitant. But no, nonetheless, we are the standard of a national school. The teachers have done well, and I expect you to do better than that, or do more than that in the future. I wish you well.
Aliongezea kuwa anawakaribisha viongozi wanaotaka kuleta maendeleo na kuboresha miundo msingi katika eneo la Hamisi.
I welcome any person to this constituency who is willing to donate and donate and donate to this school and to my schools and to development in my constituency. If there's anybody with money, even if that money has been hidden in a bunker in his house, you can donate it to this school or anywhere else.
Mwalimu mkuu Bwana Ibrahim Kugo aliwashukuru wazazi, walimu na wageni wote waliofika. Wanafunzi waliofanya vyema kwa mtihani wa mwaka uliopita walituzwa kwa kazi nzuri walioifanya. Sherehe hiyo ilifanyika tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2019 katika uwanja wa shule.
Well, and hopefully come next year, more or less the same time, we will be here again celebrating another good result. God bless you all.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu.
Asanti sana, nimekuwa nikikuletea makala haya moja kwa moja kutoka kaunti ya Vihiga, jimbo ndogo la Hamisi, ambapo nimeweza kuhudhuria sherehe ya kila mwaka shule ya upili ya Nyangori, ambapo nimekuwa nikikuletea moja kwa moja nikiripotia kutoka kaunti ya Vihiga, jimbo ndogo la Hamisi. Langu jina ni Clinton Vui.